Karibu tena ndani ya Misemo na Tafiti, na siku ya leo nimekuletea historia ambayo haijulikani miongoni mwa watu. Historia hii ni kuhusiana na mwandishi wa kitabu cha Tenzi, nyimbo namba 103, wimbo unaitwa Kaa Nami. Wimbo huu uliandikwa na mchungaji wa Kianglikana, raia wa Scotland, aliyejulikana kwa majina ya Henry Francis Lyte. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1793. Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 1847 aliachwa yatima akiwa mdogo sana, lakini katika dhiki zote alisoma chuo na alifanikiwa kushinda tuzo za mashairi bora. Wakati akiendelea kukua, alikuwa na ndoto ya kuwa tabibu, yaani daktari wa magonjwa ya binadamu. Lakini mwaka 1815 alipata wito wa kumtumikia Mungu, naye akatii, akawa mtumishi wa kanisa la Anglikana. Mtumishi huyu mwaka 1844 aligundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu, na ilipofika tarehe 4 Septemba mwaka 1847 alihubiri mahubiri yake ya mwisho yaliyokuwa na somo la maana ya Ekaristi. Alitoka alienda ufukweni kwa ajili ya matembezi na maombi, kisha akarudi chumbani kwake kupumzika. Ndipo alipoandika beti mbalimbali za wimbo wa Kaa Nami. Huu wimbo wa muombaji anamuomba Mungu asimwache wakati wote wa uzima hata mauti. Wanafunzi waliokuwa wakienda Emmaus walimwambia Yesu Kristo, kaa nasi. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Maneno haya utayapata katika kitabu cha Luka sura ya 24 na mstari wa 29. Je, katika hali zote za kimaisha huwa unamwambia Bwana Yesu kaa nami? Inawezekana kama huoni yuko nawe, lakini yeye alisema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maneno haya utayapata katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 20. Ina maana kwamba Yesu yuko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Endelea kubarikiwa na wimbo huu. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia fuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.